Katika habari nyingine, huko nchini Tanzania, mwanasiasa mkongwe nchini humo Bernard Membe ni dhahiri sasa amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Katika mazungumzo na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alimtambulisha mwanasiasa huyo kama mwanachama wao mpya katika mazungumzo ambayo Bernard Membe mwenyewe alishiriki na kueleza kuwa tarehe 6 Julai Membe alikwenda katika ofisi za tawi la ACT Wazalendo RONDO na kujisajili.
Akidai bado anaye azma ya kuwania kugombea, lakini uamuzi wa chama bado unamtatiza na kueleza kuwa atafanya hivyo endapo kamati kuu itabadilisha maamuzi yake.
Akizungumza katika mkutano huo, Membe ameeleza azma yake ya kushiriki kutaka kuwa na mchango wa kuleta mabadiliko, kwani Tanzania inahitaji, na kwamba atashiriki katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu.
Ungenogwa sana, ungenogeshwa sana kama ungeruhusu katiba ya nchi watu wake. Narudia, tungekuwa na zaidi ya
Kila laheri nchini Tanzania wakati wa mchakato huu unaoendelea katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Ni wakati wa kila chama kujiimarisha.